Ukitembelea makumbusho yetu hii ya hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa utapata vitu vingi. Kwa mfano kuingia kwenye handaki. Huu ni mlango. Kama ninavyofungua hapa, ninafungua mlango wa kuingilia kwenye handaki, ambao mlango huu tunaweza tukaingia tukatokea chumbani, lakini pia tunaweza tukatokea nje. Kwa hiyo kwenye hapa pana ngazi ambazo tunaingia ndani ya handaki letu, lakini pia ukiamua kufunga unaweza ukafunga kama unavyoona hapa. Hapa ndio tunaelekea kwenye handaki chini kwa chini, chini ya ardhi, ambako utaona vitu vingi huku ndani ya handaki unapotembelea makumbusho yetu hii ya Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kipekee sana ambacho tunacho katika makumbusho hii, na watu wengi wakija lazima wapende kuingia katika handaki hii, lakini wapo wengine ni waoga, wanasema hawezi kuingia huku ndani. Saa nyingine wanaweza kukutana na popo lakini hawana madhara. Ukitembelea huku utaona vitu vizuri kabisa ambavyo hujawahi kuviona maishani mwako, na utaona ni kwa namna gani tumepambana katika kuipigania nchi yetu, wazee wetu walipambana. Lakini pia hata utaona zile harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa bara la Afrika ikiwemo Msumbiji, mazingira ambao walikuwa wakifanya vikao vyao, mazingira ambao walikuwa wakijadili mambo yao kwa ajili ya kuzikomboa nchi zao. Kwa nyumba hii hakutumia tu Mheshimiwa hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa, lakini pia walitumia viongozi kama kina Samora Machel wa Msumbiji kukaa vikao na kujadili mambo ambayo yangewasaidia kuikomboa nchi yao. Kwa ukitembelea nyumba hii utaona vitu vingi kabisa ambavyo vinakukumbusha tulipotoka. Utaona vitu ambavyo hujawahi kuviona katika maisha yako. Kwa tunapoingia ndani tutaona kuna njia ya kurudi chumbani, lakini pia tutaona kule sasa njia ya kutoka nje katika handaki letu hili. Kwa karibuni sana, tuingie katika handaki. Hapa ni chumbani kwa Mheshimiwa hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Kama unavyoona hili ni godoro ambalo alikuwa akilitumia. Utaona hili ni la 6 kwa 6 kwa wale wataalamu wanajua, pamoja na kitanda chake ambacho kitanda hiki, huu mti ni mti mgumu sana ambao hauwezi kuliwa na mchwa kwa namna yoyote. Lakini pia ukiangalia hapa ninapofunua kuna mlango. Huu ni mlango wa chini wa kwenye ardhi. Huu ni mlango ambao tukiufungua hapa tunaweza tukapita tukatokea chini kwa chini, tukaweza tukarudi ndani ama tukatoka nje ya nyumba hii. Kwa hiyo utaona huu ni mlango mwingine. Ukiacha mlango ambao tumeingilia, lakini mlango wa pili ni huu ambao uko chini ya kitanda chake. Kama unavyoona sasa, hii ni sehemu ya kutokea. Tunapanda ngazi kutoka nje baada ya kuzunguka sana kwenye handaki ambako kuna giza, na ile giza huwezi kuliona sehemu yoyote duniani. Na huu ni mlango wa kutokea kama unavyoona. Utaona tu ni sehemu ya kawaida, lakini hii ni sehemu ya mlango ukazunguka ndani ya handaki yetu. Kwa hiki ni kivutio cha pekee ambacho unaweza usikipate Tanzania nzima, ukakipata Songea peke yake. Kwa ukija Songea unapata mambo mengi. Ukija Bomba Mbili hapa wenyewe Waswahili wanaita bomba nyumbi. Unapata vitu vizuri kama hivi ambavyo hujawahi kuviona katika maisha yako. Kwa karibu sana katika makumbusho ya hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Ufurahie historia na maisha ya wazee wetu kabla ya uhuru na hata baada ya uhuru. Asante sana.